I hope so kwamba upo gudi kabisa wewe ambaye unaifuatilia Dream Online TV popote pale ulipo. Dawati langu la kimichezo tayari limesheheni habari nyingi na utapata kuwa unazisikia moja baada nyingine, na naamini pia umepata kuzisikia nyingine nyingi. Nipo na habari ambapo msemaji wa Yanga ye si mzalendo wala hautambui uzalendo. Kwani uzalendo ni nini? Uzalendo ni kitendo, kwa mfano tuichukulie Simba Sport Club inatuwakilisha kimataifa Tanzania, lakini ndani ya taifa letu la Tanzania kuna Simba, Yanga, Azam, Namungo na timu nyingine nyingi tu. Basi zote zinazitia kapuni, tunaibeba Simba Sport Club, japokuwa Yanga hawezi kufanya hivyo, lakini uzalendo ni kile kitendo cha shabiki kama vile wa Yanga kwenda kuishabikia Simba. Huo ndio uzalendo, kwa kuwa Simba inaiwakilisha nchi. Haji Manara yeye alijui hilo, ambapo ameweza kusema wananchi wenzenu mtatukuta huku huku, njooni wanaume Orlando Pirates viva. Aliandika Haji Manara kwenye posti hiyo ya Orlando. Wananchi wenzenu mtatukuta huku huku, njooni wanaume Orlando Pirates viva. Hayo ni aliandika Haji Manara kwenye posti ya Orlando Pirates, ambapo msemaji wa klabu ya soka wa Yanga kutoka Tanzania ameshangaza wengi baada ya kusema kwamba mashabiki wa timu hiyo hawatoweka uzalendo mbele na kuishabikia timu ya Simba ambao ni mahasimu wao tangu jadi katika michuano ya robo fainali ya kombe la shirikisho CAF utakao wakutanisha dhidi ya Orlando Pirates ya Jamhuri ya Afrika ya Kusini. Manara aliandika kwenye ukurasa wake, kwenye ukurasa wa miamba hao kutoka Afrika Kusini kwa kuvimba kwamba mashabiki wa Yanga wataishabikia pindi tu watakapotua nchini Tanzania kucheza dhidi ya Simba. Safari ya Tanzania inatusubiria, waliandika Orlando Pirates kwenye Instagram yao. Wananchi wenzenu mtatukuta huku huku, njooni wanaume Orlando Pirates viva. Hayo aliandika Haji Manara kwenye posti hiyo ya Orlando Pirates. Wengi walikuwa wanategemea kwamba timu mbalimbali zitaweka upinzani wao kando na kujibwaga nyuma ya timu ya Simba ambayo kinadharia inawakilisha taifa zima katika michuano ya CAF, lakini kwa Manara bado bato lipo pale pale. Msemaji huyo mwenye uzoefu mkubwa alikuwa zamani msemaji wa Simba kabla ya kutofautiana kimkataba na kikazi, ambapo msimu huu aligeuza kadi na kuingia Yanga, timu ambayo ilikuwa anaichamba pakubwa kwa jina la Utopolo. Lakini kwa sasa hivi amegeukia kwa Makolo, kutoka Utopolo mpaka Makolo. Huyo ndo Haji Sunday Manara, yupo kikazi zaidi. Bana, endelea kutufuatilia, habari ni nyingi. Pia tutaendelea kukusogezea kupitia hapa hapa. Hebu niambie hapo chini kwenye comment section anachokifanya Manara yupo sahihi vipi? Wewe ni mzalendo ama na wewe unaungana na Manara? Mimi nitapita na comment yako mara moja. Nikutakie wakati ulio mwema kwako. Kwa heri kwa sasa.